Ziara ya kimuziki Harmonize ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour ambayo ilianza siku ya tarehe 4 Septemba 2021 imekuwa sio ziara tu ya kimuziki, lakini pia imekuwa ikimfanya mtu mzima Harmonize aweze kutembelea maeneo ya muhimu ambayo anahisi kwamba haya maeneo akiondoka Marekani bila kuyaona huenda ikamcost kwa namna moja ama nyingine, au ikaweza kumfanya asiweze kujisikia la. Last time nilikusogeza na story kwamba Harmonize alitembelea maduka ya Michael Kors, moja kati ya maduka ambayo yameanzishwa na designer wa Kimarekani ambaye anafahamika kama Michael David Kors ambaye alizaliwa Agosti 9 mwaka 1959. Ni moja kati ya kampuni kubwa ambayo limekuwa likiuza mavazi na limekuwa likifanya kazi na wasanii tofauti tofauti, na wazungumzia kina Chris Breezy, na wazungumzia kina Kanye West, na wazungumzia wasanii wengi akina Tory Lanez, limekuwa likiwavalisha hili duka na Harmonize alibahatika kulitembelea. Lakini pia last time pia nikakusogeza na story ya mtu mzima Harmonize kutembelea kampuni ya Versace. Versace ni moja kati ya kampuni ambazo zimekuwa zikifanya kazi na wasanii wakubwa kutokea nchini Marekani, ambalo lilianzishwa pia na designer ambaye anafahamika kama Gianni Versace, moja kati ya watu ambao alikuwa ni designer kutokea Italia ambaye aliweza kuanzisha kampuni hiyo mwaka 1978. Mpaka this time around brand ya Versace imedumu kwa takribani miaka 43 huku ikiwa imefanya kazi na watu tofauti tofauti, ikiwa imeanzishwa na huyo designer ambaye alifahamika kama Gianni Maria Versace all the way from Italy. Na Harmonize alibahatika kuitembelea pia hiyo brandi ya Versace na kwenda kununua miwani na mavazi tofauti tofauti kutoka katika brandi hiyo. Lakini this time around mtu mzima Harmonize ameweza kuja na vitu viwili ambavyo vimeweza kuwashangaza watu wengi barabara hivi na kusogeza navyo. Lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Harmonize mapema leo ametupia picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa amevaa t-shirt na kifuani na picha ya mdada ambaye wengi hawajaweza kumtambua. Je, ni Kajala, ni Sala, ni Wolper au ni Yolo the Queen all the way from Rwanda? Hawajaweza kumtambua vizuri. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi amebahatika kutembelea moja kati ya supermarket ambazo zinauza vitu vya kibongo bongo, yani vitu ambavyo vimeoriginate hapa Afrika. Nazungumzia magimbi, nazungumzia miogo, lakini vibamia pamoja na matango ni vitu vyote ambavyo vinapatikana katika supermarket hiyo. Sasa ameweza kushare kipande cha video ambacho yeye pamoja na timu yake waliweza kutembelea supermarket hiyo ambayo inauza vitu vya kibongo. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuongelesha sana wabongo ni moja kati ya bidhaa ambayo inaonekana katika duka hilo ni pamoja na vibamia, miogo, magimbi, yani vyote vinaonekana, vitu ambavyo unajua vimeoriginate Afrika. Na Harmonize baada ya kuwa amepost kipande hicho cha video alikuwa anajifeel more energetic na anajifeel kwamba yuko home kabisa, kutokana kwamba ameweza kutag, ameweka location kwanza ambayo ni Phoenix, Arizona, lakini akawa ametag supermarket LLC, lakini pia akasema New York Africa Supermarket, lakini akawa amemtag mtu mzima DJ Storm 6, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipromote show za Harmonize. Yani huyu ni promoter ambaye amemfanya Harmonize aweze kuvuka kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na kuweza kuelekea Marekani kwa ajili ya tour yake ya kimuziki ambayo mpaka this time around moja kati ya tour ambazo zinaendelea kuendelea kufanya poa, na tunategemea makubwa kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir the way from Bongo Tanzania, kuona akiweza kupeperusha bendera ya Tanzania katika sehemu tofauti tofauti. As I told you kwamba mtu mzima Harmonize aliondoka Septemba 2 pamoja na Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibra kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine wanamfahamu pia kama Chinga. Waliondoka hapa Septemba 2 kwenda nchini Marekani kwa ajili ya tour yao ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour, ambayo Septemba 23 walifanya show yao Las Vegas, lakini hii ilikuwa ni show yao ya 4 kutokana kwamba show ya kwanza ilifanyika Ohio siku ya tarehe 4 Septemba 2021, siku ya show ya pili ikafanyika tarehe 5 Septemba 2021 na hii ilifanyika Houston, Texas, lakini show ya tatu ilifanyika Phoenix na show ya nne imefanyika Las Vegas, Nevada, katika eneo ambalo linafahamika kama Area 15, na hii ilikuwa ni Afro Nation Festival ambayo ilikutanisha wasanii wengi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. I mean ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Sasa Harmonize siku ya tarehe 23 anafanya show yake, siku ya tarehe 1 anafanya show yake New York, na hii itakuwa ni kwenye One Africa Music Festival ambayo last time ilifanyika Dubai, na ni moja kati ya tamasha ambalo liliwakutanisha wasanii wengi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini pia Harmonize ataenda pia Idaho Na hii itakuwa ni Oktoba 15, lakini Los Angeles itakuwa ni tarehe 9 Oktoba. Oktoba 22 itakuwa ni Minnesota. Oktoba 23 itakuwa ni Syracuse, New York. Unaweza kuona the way ambavyo Harmonize ataendelea kuannounce tena shows zingine ambazo zitajitokeza katika timetable yake ya kuweza kufanya shows tofauti tofauti. Unaweza kuona the way ambavyo kijana ameweza kujitolea kuweza kuifikisha game ya muziki wa Bongo Flava kule ambako kunahitajika. Amekuwa ni kijana ambaye ana fight day and night. Ni mmoja kati ya watu ambao wanajipambania, wanapambania brand zao now and then, na kila kitu ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa kikiwafikisha ile sehemu ambayo wanahitaji kufika. Unaweza kuona the way ambavyo alijiongoa kwenye record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul, baada ya kujiongoa katika record label hiyo, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2019 na kufungua record label yake ya Konde Music Worldwide. Amekuwa akifanya mambo makubwa ambayo yanazidi kumweka kwenye nafasi nzuri kimuziki na kuzidi kumpatia booster nzuri yeye kuweza kufika ile sehemu ambayo amekuwa akitegemea kuifika, na amekuwa akiitangaza vyema Bongo Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Na tuendelee kumwombea, huenda akafanya collab na mwanamuziki kutokea nchini Marekani ambaye anafahamika kama Lil Durk, kutokana kwamba Lil Durk siku ya juzi aliweza kuthibitisha kupitia katika Twitter account yake kwamba hakuwahi kujua kama Harmonize ni msanii mkali, yuko very excited. Kwa hiyo anytime T wabongo na watu kutokea pande tofauti tofauti, tuendelee kutegemea collab kutoka kwa mtu mzima Harmonize pamoja na Lil Durk, moja kati ya marapa ambao pia ni mafounder wa record label ya OTF kwa maana ya Only the Family. Ila zote sisi kitu kama kita happen, lakini tunategemea kwamba kutakuwepo kuna mambo makubwa ambayo yataweza ku happen kutoka kwa mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkadir all the way from Bongo Tanzania. Kikubwa ambacho napenda kuwashukuru wanetu, mmekuwa mkishow love la kutosha wanetu kutokea 254 Kenya. Tumekuwa tukiona the way ambavyo mnatushow love, mnatuelewa na mnapenda kile kitu ambacho tunakifanya. Hicho kinatufanya sisi tujifeel more energetic and motivated to our work. Kwa hiyo inatufanya sisi tuweze kufanya kazi day and night na kuweza kukupatia kile kitu ambacho umekuwa ukikistahili. Tukiingia kwenye music details, mtu mzima Harmonize ngoma ya mwisho kuiachia ilikuwa ni Teacher. Teacher ambayo imekaa namba 9 on trending, lakini imepata zaidi ya viewers milioni 450,000 katika mtandao wa YouTube, imemaliza wiki tatu katika mtandao huo, lakini imepata likes zaidi ya 63,000 na dislike 4100, huku ikiwa imedropisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000 na imedropishwa zaidi ya comments 9,500. Lakini pia mtu mzima Ibrahim Nampunga kwa maana ya Ibra Chinga, ngoma yake ya mwisho ilikuwa ni Jipinde ambayo ina zaidi ya viewers milioni 3,200,000 katika mtandao wa YouTube. Imemaliza mwezi mmoja katika mtandao huo, likes 51,000 zimedropishwa na dislike 2300 zimedondoka kupitia katika ukurasa wake. Lakini ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3,900,000 na milioni 3, I mean ina subscribers 397,000 huku ikiwa imedropishwa zaidi ya comments 10,000. What you got to do, utaniwekea maoni yako kwenye comment section na sign out. Boom shakalaka.